Kwamba gavana wa Nairobi Johnson Sakaja anataka wanakandarasi wa jumba lililoporomoka na kusababisha vifo vya watu watatu Kasarani kushtakiwa kwa mauaji. Jengo hilo lililoporomoka katika eneo la Seasons Kasarani jijini Nairobi hapo jana adhuhuri, imefichuka kuwa sorovea wa jengo hilo hakuwahi kupata kibali kutoka kwa kaunti. Mwanahabari wetu Rukia Bule amekuwa akifuatilia na anatuletea ripoti ifuatayo.
Kisa kingine cha ufisadi na kutojali maisha ya binadamu kimesababisha maisha ya Wakenya watatu. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja anawalaumu wakandarasi hao kwa kuporomoka kwa jengo la orofa 7 eneo la Kasarani, akisema hawakupata kibali cha kandarasi kutoka kwa kaunti.
The developer must be charged in court. In fact, Waziri, we will liaise with the police and the DCI to find that developer who knows he should not be building a building in this way. The standards of materials are wrong. He did not get any permit from the county. There was an enforcement notice, but because of impunity, decided to go on. He needs to be charged with murder because that is murder.
Because now the developer who has been constructing this building has definitely taken 2 lives so far, and we have 4 more missing. So this guy must just be charged with murder. This is a murder case. Wherever he is, the DCI right now should be looking for him.
Jumanne asubuhi, maafisa wa mamlaka ya ujenzi wa kitaifa walikagua jengo hilo na kutoa onyo kali saa chache tu kabla ya kuporomoka kwake. Hata hivyo, yote yaliangukia masikio ya kufa, huku msimamizi katika eneo la ujenzi akipuuza onyo na kuendelea na ujenzi.
Kuanzia jana tumehesabu watu 22 ambayo kutoka hiyo watu 22, kwa ile hesabu yenye tumethibitisha 16 wako huru, wametoka bila jeraha yoyote.
We have evacuated 6 people to both KNH and St. Francis, Kasarani. Unfortunately, we have 3 people who succumbed to injuries. That is the current status as at now.
Hii si mara ya kwanza kwa majengo jijini Nairobi kuanguka. Kulingana na mamlaka ya kudhibiti ujenzi NCA, kaunti ya Nairobi imerekodi zaidi ya majengo 80 yaliyoporomoka katika muda wa miaka 5 iliyopita, watu 1,000 kujeruhiwa huku takriban watu 200 wakipoteza maisha yao kutokana na mikasa hiyo ya wajenzi kujitakia. Huku shughuli za uokoaji zikiendelea kuokoa watu waliosalia walionaswa chini vifusi, maswali yanaibuka kuhusu ubora wa vifaa vya ujenzi nchini pamoja na umahiri wa watengenezaji. Zaidi ya watu 10 walijeruhiwa hapa. Rukia Bule, NTV.